Ziko kwa garage kwa huu muda wote na hakuna hata moja inatembea.
Taita Taveta County still has a long way to go in the fight against female genital mutilation, with prevalence standing at 17% compared to the national rate of 15%. According to Gender and Culture Cabinet Secretary Hannah Cheptumo, the high prevalence is largely attributed to the Taita Taveta community secretly crossing into neighboring countries to carry out the practice. Taita Taveta leaders, led by Taveta MP John Bwire, have called on residents and stakeholders to work together to eradicate FGM within the next 1 year.
Taita Taveta prevalence iko 17%. Kati ya wamama 100 unakuta wamama 17 ama wasichana 17 wamekeketwa. Tunataka tuirudishe mpaka zero, na ndio sababu na lengo la siku ya leo. Tutaweza ama hatutaweza?
This tells us that the work is far from over. We are also confronted with the challenge of cross-border FGM. Wale wakishikwa hapa Kenya wanaenda wanakeketa wasichana hapo kwa jirani, sitaki kusema ni nchi gani. Hata hiyo tumekataa na tunaongea na East Africa Community. Mkienda pande ile mtashikwa. These realities call for stronger collaboration, vigilance, and joint action across counties and across borders. FGM causes pain, serious health complications, school dropouts, and emotional trauma. It limits the potential of our girls and weakens the future of our families and communities.
Tukiwa na hiyo sheria, tukiwa na hiyo sera, wauguzi katika mahospitali watapata fursa ya kuwachunguza na hiyo itawezesha. Manake mtoto kuchunguzwa, anayetoa idhini ni nani? Ni mzazi.